Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, rais mteule wa Marekani Joe Biden asema Rais Trump kutoyatambua matokeo yaliyoshuhudia Biden akiibuka mshindi ni aibu kubwa kwa nchi hiyo ambayo kwa sasa inarejea kwenye hadhi yake.
I'm letting them know that America's back. We're going to be back in the game. It's not American alone. Energetic. I said when we announced that the next president is going to inherit a divided country and a world in disarray.
Shirika la Afya Ulimwenguni lasema Kenya imeshuhudia kile ilichokiita kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya Corona katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Madaktari wanasema nini?
Hali ya infections ya coronavirus huku Western Kenya iko mbaya sana, kwa sababu tunaendelea kuona idadi ya watu waliougua ugonjwa wa COVID ukipanda kila siku.
Na mbuga ya Serengeti nchini Tanzania yashinda tuzo ya hifadhi bora barani Afrika kwa mwaka 2020. Je, tuzo hii ina maana gani?
Tuzo hii ina maana kubwa sana kwa sababu kwanza inasaidia kutangaza hifadhi ya taifa ya Serengeti, na hasa ikumbukwe kwamba waandaaji wa tuzo hizi World Travel Awards ni taasisi inayojishughulisha na masuala ya safari za kiutalii kutoka nchini Marekani.
Tunaanza na muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Joe Biden aliyechaguliwa kuwa rais wa 46 wa Marekani amesema hakuna kinachoweza kuzuia hatua ya kukabidhiana madaraka. Wiki moja baada ya Marekani kupiga kura, Biden amekuwa akiendelea kujenga utawala wake licha ya rais Trump kukataa kukubali kushindwa katika uchaguzi huo wa Novemba 3. David Nkya na taarifa kamili.
Bwana Biden amesema hatua hiyo ni aibu inayoitia doa utawala wa Trump. Rais huyo mteule amekuwa akizungumza na viongozi wengine duniani akiwaambia kwamba taifa hilo kwa sasa limerudi katika mikono salama na kamwe halitofanya maamuzi ya kipekee. Hata hivyo, Trump ameendelea kusisitiza kwamba kuwepo kwa udanganyifu katika zoezi la upigaji kura ndiyo kuliko mnyima kushinda muhula wa pili madarakani. Kwa sasa mashtaka yaliyotolewa kwa upande wa chama cha Republican yametupiliwa mbali, huku chama hicho kikitakiwa kutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha udanganyifu wanaodai.
Majimbo zaidi nchini Marekani yameendelea kutoa masharti makali kudhibiti virusi vya Corona, siku ambayo rekodi mpya imeonyesha watu zaidi ya 60,000 wamekuwa wakipokea matibabu ya virusi hivyo. Mwanachama wa bodi ya ushauri ya juu ya virusi vya Corona, rais mteule Joe Biden, Daktari Michael Osterholm amesema kwa sasa hospitali nchini humo huenda zikazidiwa nguvu na janga hilo. Moja ya hospitali kubwa zaidi katika jimbo la Idaho ilikataa kuchukua wagonjwa zaidi kwa sababu ya kukosa nafasi ya kuwahifadhi. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Daktari Anthony Fauci amesema japo watu wanaonekana kuchoka kufuata maagizo yaliyotolewa, wanahitaji kuvumilia hadi pale chanjo itakapopatikana. Maafisa nchini Sudan wamesema takriban raia 60,000 wa Ethiopia wamewasili nchini humo wakikimbia mapigano mpakani mwa jimbo la Tigray. Abdalla Saif na taarifa kamili.
Serikali ya Sudan inajiandaa kuwapokea watu 200,000 zaidi kuingia nchini humo katika siku kadhaa zijazo. Kambi ya wakimbizi itakayopambana na wimbi kubwa la wakimbizi inatayarishwa huku makundi ya kutoa misaada yakionya kuhusu mzozo wa kibinadamu unaotarajiwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia ameweka wanajeshi katika jimbo la Tigray kupambana na viongozi wa eneo hilo wanaopinga serikali kuu. Mamia ya watu wameuawa katika mapigano hayo.
Nam, hatimaye ni kwamba rais wa zamani wa Peru Martin Vizcarra amesema ana wasiwasi kuhusu hali ya kutoeleweka inayoikumba nchi hiyo siku moja tu baada ya kuondolewa madarakani na bunge kufuatia madai ya ufisadi. Bwana Vizcarra ameongezea kuwa serikali mpya inayoongozwa na spika wa zamani Manuel Merino imekosa uhalali. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda unaweza kuyasikia matangazo haya kupitia Nile FM na Voice of Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza katika mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais mteule wa Marekani Joe Biden asema suala la rais Trump kukataa kuyakubali matokeo ya wiki iliyopita yaliyoshuhudia Biden akiibuka mshindi ni aibu kubwa kwa taifa la Marekani. Lakini Biden ambaye amekuwa akipigiwa simu kutoka kwa viongozi mbalimbali ulimwenguni amesema hakuna lolote litakalomfanya ashindwe kuchukua madaraka.
Trump kwa sasa amekuwa akituma jumbe kadha wa kadha katika mtandao wa Twitter zinazosema ana uwezo wa kushinda katika majimbo ambayo amepoteza kura. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mpaka sasa hakuna matokeo ya serikali kwa upande wa majimbo ambayo bado hayajathibitishwa. Hesabu kadhaa za kura zinaendelea na matokeo yatakuwa yakiwekwa kwenye orodha ya majimbo hayo, lakini hakuna dalili ya kwamba yataharibu ushindi wa Bwana Biden. Alipoulizwa na waandishi wa habari juu ya Trump kushindwa kuyakubali matokeo hayo, alisema anamfahamisha kwamba Marekani imerejea tena na anajiandaa kuapishwa Januari 20.
I'm letting him know that America's back. It's not American alone.
Ninamfahamisha ya kwamba Marekani imerejea.
Energetic. And I said when we announced that the next president is going to inherit a divided country and spread.
Hii siyo Marekani aliyokuwa akiongoza yeye. Nilisema wiki iliyopita kwamba rais hatakiwi kuligawanya taifa.
The reception and welcome we've gotten around the world from our allies and our friends has been real.
Kwa hivyo ushirikiano ambao nimekuwa nikiupata kutoka kwa marafiki zetu kote duniani umekuwa mzuri sana. Kwa hivyo ninaamini nitaifanya Marekani kurejea katika heshima yake.
So I feel confident we're going to be able to America back in the place of respect that it had before.
Biden amekuwa akipokea simu kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kimataifa wakimpongeza kwa ushindi wake na kumtakia mafanikio katika utawala wake. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ni miongoni mwa viongozi waliozungumza na Biden na kumpongeza. Kumekuwa na msuguano mkali kati ya Trump na Biden juu ya matokeo ya uchaguzi mkuu, huku Rais Trump akisema yalijawa na udanganyifu mkubwa, jambo ambalo tume ya uchaguzi nchini humo imekuwa ikilipinga.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Shirika la Afya Ulimwenguni limesema Kenya imeshuhudia kile ilichokiita kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya Corona mwezi uliopita. Takwimu za sasa zinaonyesha kwamba watu zaidi ya 4,000 wamepata maambukizi katika kipindi cha wiki iliyopita, huku ikiwa kwa asilimia 51 juu. Na vilevile waziri wa afya wa nchi hiyo Mutahi Kagwe alionya hivi karibuni kwamba nchi hiyo inaweza kuelekea katika hali mbaya zaidi ya maambukizi. Lakini hali kwa wahudumu wa afya walio mstari wa mbele kukabiliana na ugonjwa huu ikoje? Mwandishi wa BBC David Wafula amezungumza na Dr. Wairimu Waniki ambaye alipata virusi vya Corona kutokana na kuwa mstari wa mbele kuwahudumia wagonjwa. Anaanza kwa kueleza hali ikoje katika eneo lake.
Hali ya infections ya coronavirus huku Western Kenya iko mbaya sana kwa sababu tunaendelea kuona idadi ya watu waliougua ugonjwa wa COVID ukipanda kila siku, na hatuna uwezo wa kushughulikia wagonjwa wetu wote, wakati pia sisi kama wafanyikazi wa hospitali, kama madaktari, pia tunaugua na virusi vya corona.
Ni nini kilitendeka ikafikia kwamba wewe na familia yako mmeweza kuambukizwa virusi vya COVID?
Nimekuwa nikiendelea na kazi yangu ya kushughulikia wagonjwa ambao wanakuja hospitalini, sio peke yake wagonjwa ambao wako na virusi vya corona, lakini tukiendelea tu kuona wagonjwa ambao wanakuja kwa clinics ama kwa wards kwa sababu ya shida moja ama nyingine, na tukiendelea kuwapatia matibabu. Personally nilikuwa exposed nikiendelea kupatia mgonjwa ambaye sikuwa natarajia ako na COVID matibabu. After siku moja mbili, testing ikafanyika na ikapatikana mgonjwa alikuwa na virusi vya COVID. Kwa hivyo kutoka hapo nilijua nimeweza kujiexpose kwa virusi na nikafanya all the necessary things ambazo zinahitajika kujikinga na kukinga familia yangu na pia kukinga wale ambao nilikuwa nawashughulikia nikipatiana services kwa hospitali. But unfortunately niliweza kuambukizwa na virusi na ninaendelea kupata matibabu nikiwa nyumbani.
Wewe kama daktari, je, hili ni tishio kwa kutoa huduma kwa wagonjwa? Manake ukosefu wa madaktari huenda ikasababisha hali tete.
Ukweli ni kuwa watu ambao wanashughulikia wagonjwa si madaktari peke yake, pia nurses na clinical officers. Tukiendelea kupatiana services zetu kwa hospitali, tunaendelea kuji-expose kwa hii virusi vya corona, na kila siku tunaendelea kupata information ya kwamba kuna madaktari wengine, nurses wengine, clinical officers wengine ambao wameambukizwa. Na sasa tunaona situation ambapo wagonjwa wamekuwa wengi kushinda wauguzi ambao wanapatiana huduma zao kwa hospitali.
Dr. Wairimu Waniki akihitimisha mazungumzo yake na David Wafula. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hamkani si shwari kati ya chama cha rais mstaafu Joseph Kabila na cha rais Felix Tshisekedi aliyeko madarakani katika kutafuta suluhu ya mgogoro unaofukuta ndani ya uongozi wa serikali yao ya muungano. Kwa taarifa zaidi, mwandishi wetu wa Kinshasa Mbele Chimsoshi anaarifu zaidi.
Ni tangu Jumatatu ya wiki jana ndo wanasiasa, viongozi wa makanisa, wawakilishi wa viwango tofauti vya kijamii na watu wenye ushawishi wanapokelewa na rais kwa lengo ya kuchukua maoni yao kuhusu vipi kutatua mgogoro uliokuwa kati ya serikali ya muungano, yaani kati yake na chama cha Kabila. Kwenye mpango wa jana, Rais Tshisekedi alipaswa kumpokea Janet Kabila ambaye lilipasa rais mstaafu, pia kiongozi wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye bunge la taifa. Lakini kwa mujibu wa mmoja wa wanabunge, Janet Kabila alisema hana ujumbe ambao hatamwambia Rais Tshisekedi. Kwa mujibu wa Nemi Mwilanya, mratibu wa muungano wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu, Rais Tshisekedi amejitolea zaidi kwa kiuka katiba na makubaliano yao.
L'initiative actuelle du chef constitutionnel, le FCC réitère en conséquence sa position de ne pas reconnaître les dix nouveaux juges.
Mpango huu wa rais unakuja baada ya kulazimishwa kwa kiapo cha majaji watatu wa mahakama kuu ya katiba, na chama chetu kina msimamo wake.
Le FCC, détenteur de la majorité parlementaire, porte à la connaissance de l'opinion publique que ce dernier n'a pas formellement fait part à son partenaire, corps de coalition qui les.
Kinajulisha umma kwamba rais hakumfahamisha mwenzake Kabila nia yake ya mpango huo wa mashauriano yanayoendelea. Hakuzingatia hata mkataba uliotuunganisha.
Baadhi ya wanasiasa, wasimamizi wa kanisa na wakongomani wengine waliokuwa na ushawishi waliomba rais kuvunja muungano huu ambao kwa sasa unamzuia kuchukua hatua nzuri kwa ajili ya raia. Huyu hapa ni Daktari Denis Mukwege, mshindi wa tuzo la amani.
Je pense que la coalition ne doit pas être en fait une espèce d'oasis où se cachent les criminels.
Nadhani muungano huu haupaswi kuwa mahali penye wahalifu wanapaswa kujificha.
Je pense que les crimes contre l'humanité nous concernent tous.
Nadhani uhalifu dhidi ya ubinadamu unatuhusu sisi sote.
Si vous êtes dans la coalition, que vous avez vous devez devant.
Ikiwa uko katika muungano huu na ulitenda uhalifu, lazima ujibu uhalifu wako. Leo tuna faida, tuna rais ambaye hajahusika katika uhalifu huu, angalau kwamba tuna uhakika.
Je crois qu'aujourd'hui, nous avons un président qui n'a pas trahi. Donc, au moins ça, nous avons une certaine.
Kwa mujibu wa Eluga Buhendwa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lazima rais mstaafu Joseph Kabila akubali hayupo tena rais na ni muda sasa wa kumwachia mrithi wake kutumika kama anavyotaka.
Kazi ya urais ina mwanzo, ina mwisho, na kwa bahati nzuri amekuwa rais, amefanya kazi aliyoweza kuifanya, ache wengine waendelee, na bwana Tshisekedi kesho naye atakuwa, lakini kuendelea kuwa kumchukua bwana kama mtu wa kumfanyia aliyemtangulia kazi, kwa kweli nafikiri kwamba hapo ndo kuna maoni ambayo ni potovu.
Naam, ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Na sasa tunaelekea viwanjani kwake mzee wa ndevu sita,
Oh yes, nilikuwa natafuta kiti.
David Nkya.
Yaani umenifanyia tu kupeleka kule, unipe tu kazi ya kukihamisha huku. Bibi, fanya kazi na wazee jamani.
Hapana jamani.
Mwenyekiti wa chama cha soka England Greg Lake amejiuzulu kutokana na kutoa lugha isiyokubalika wakati akizungumza na wachezaji weusi ama wenye asili ya Afrika. Clegg amesema kuwa amehuzunishwa sana kwa kosa alilosababisha kwa kutumia neno ambalo wengi walilichukulia visivyo. Alisema watu wenye rangi, inamaanisha watu weusi kama mimi na wewe, ama wewe kwenu mweupe, si ndio?
Aha. We.
Maoni hayo yalikuja wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na unyanyasaji wa kibaguzi wa wachezaji wenye asili ya Kiafrika ambao wengi wao ni weusi. Kwingineko, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars leo hii itashuka dimbani kumenyana na Komoro katika michuano ya kufuzu kucheza AFCON. Mtanange huo utapigwa saa 1 usiku katika dimba la Kasarani bila ya mashabiki, huku pia wakimkosa nyota wao Michael Olunga. Jacob Ghost Mulee kocha wa timu hiyo.
Nitasema tu labda kwa mashabiki ambao wanafuatilia mechi waweze kutuombea, kwa sababu tumezoea shangwe na nderemo, lakini sasa hivi itabidi sisi wenyewe na vijana kuweka hisia zao ni kama wapo lakini hawapo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika duniani kote. Kwa hivyo hata sisi wenyewe tunajaribu kujiandaa kujua kwamba hakutakuwa na mashabiki, lakini kimoyomoyo unahisi kwamba wapo. Najua kwamba mchuano utakuwa mzuri, kuna matokeo matatu, lakini tamaa yetu ni kupata pointi 3.
Na wakati huo shirikisho la soka nchini barani Afrika CAF limeruhusu kuwepo kwa watazamaji katika mchezo dhidi ya Tunisia na Taifa Stars utakaopigwa Novemba 17 katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza utakuwa Novemba 13 hapa pale Tunisia. Kwa ufupi, tetesi za soka Regina, Tottenham Hotspur amepewa nafasi ya kumsajili tena kiungo wakati wa Denmark Christian Eriksen mwenye miaka 28 kutoka Internazionale Milan ya pale Italia. Manchester United wamesitisha maamuzi ya kuhusu hatima yake ya mlinda mlango wa Argentina Sergio Romero mwenye miaka 33 baada ya na wanasema kwamba iwapo atamuuza Dean Henderson itakapo msimu ujao huenda basi hatima yake ikafahamika. Na Man U pia huenda wakamkosa Ousmane Dembele
Naam.
baada ya kuwa na majeruhi ya mara kwa mara. Wanasema mchana upate hela, usiku upate usingizi, kifupi upatikani.
Subiri hapo hapo. Habari kuu asubuhi ya leo, rais mteule wa Marekani Joe Biden asema rais Trump kutoyatambua matokeo yaliyoshuhudia Biden akiibuka mshindi ni aibu kubwa kwa nchi hiyo ambayo kwa sasa inarejea kwenye hadhi yake. Shirika la Afya Ulimwenguni lasema Kenya imeshuhudia kile ilichokiita kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya Corona katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Nayo mbuga ya Serengeti nchini Tanzania yashinda tuzo ya hifadhi bora barani Afrika kwa mwaka 2020. Je, unafahamu tuzo hiyo ina maana gani? Kaa nami. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Taasisi ya World Travel Award imetangaza hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyoko kaskazini mwa Tanzania kuwa hifadhi bora kabisa barani Afrika kwa mwaka wa 2020. Hii ni mara ya pili kwa hifadhi hiyo kushinda katika kundi la hifadhi zinazoongoza kwa ubora zaidi barani Afrika, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka uliopita. Hifadhi hii imeibuka kinara mbele ya hifadhi kama Central Kalahari ya Botswana, Kidepo Valley ya Uganda, Masai Mara ya Kenya, Etosha ya Namibia na Kruger ya Afrika Kusini. Kufahamu zaidi, awali nimezungumza na kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi na mawasiliano kutoka TANAPA, Pasco Shelutete, kutaka kufahamu tuzo hiyo ina maana gani kwa sekta ya utalii nchini Tanzania.
Tuzo hii ina maana kubwa sana kwa sababu kwanza inasaidia kutangaza hifadhi ya taifa ya Serengeti, na hasa ikumbukwe kwamba waandaaji wa tuzo hizi World Travel Awards ni taasisi inayojishughulisha na masuala ya safari za kiutalii kutoka nchini Marekani, na kama taifa kama Tanzania, Marekani ni mojawapo ya masoko yetu makubwa sana kwa utalii. Kwa hiyo utaona kwamba kupata tuzo hii kwa maana ya utalii itasaidia sana kutangaza hifadhi yetu. Ni wazi kuwa kufahamika huku kutapelekea kupata idadi kubwa ya wageni. Hali itakapotengemaa hasa ya ugonjwa huu wa COVID, tunatarajia kupata idadi kubwa sana ya wageni kutoka nchini Marekani na kwingineko.
Vigezo gani ambavyo huwa vinaangaziwa kabla ya kutolewa kwa tuzo ambayo mmeipata?
Kwanza, utaratibu wa kupata mshindi ni kutokana na kura ambazo huwa zinapigwa na watu kwa njia ya mtandao, watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo zoezi la uhamasishaji huwa linakuwepo kwa watu ndani na nje ya nchi, miongoni mwa vivutio ambavyo huwa vinashindanishwa. Lakini niseme wazi kwamba hata ukiangalia hifadhi ambazo Serengeti imeweza kushindana nazo katika kundi hili la bara la Afrika ni hifadhi maarufu kama Kruger, Masai Mara, Etosha na Central Kalahari kule na Botswana. Lakini niseme wazi kabisa kwamba ushindi huu sio wa bahati mbaya, ni ushindi ambao umetokana na jitihada za makusudi kabisa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali, lakini na shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA katika kuhakikisha kwamba hifadhi hizi miaka kadri inavyozidi kwenda mbele zinaendelea kuwa bora, kwa maana ya kwamba hali ya uoto wa asili, ekolojia, idadi ya wanyama, hatuna sera ambazo kwa kweli zinakinzana na kuhakikisha kwamba hifadhi hizi zinaendelea kuwa bora.
Ni manufaa gani ambayo huambatana na ushindi wa tuzo hiyo?
Huwa tunapata tuzo hizo kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo katika miaka iliyopita, hususan mwaka jana, lakini tumekuwa tukiruhusiwa vile vile kutumia logo au nembo hii ya taasisi ya World Travel Awards kwenye majarida na machapisho yetu mbalimbali, kwenye website na mitandao yetu ya kijamii, pale ambapo unahitaji ya Serengeti na kueleza kwamba ni Serengeti the best leading national park in Africa. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo tunapokwenda kwenye maonyesho ya kimataifa, tunapokuwa kwenye machapisho yetu na majarida na mikutano mbalimbali ya kimataifa, tunapotumia neno hifadhi ya taifa Serengeti, lakini tunamalizia na nembo kwamba inatambuliwa na taasisi ya World Travel Awards kama ni mshindi wa tuzo ya hifadhi bora kabisa katika bara la Afrika kwa mwaka 2020. Ni miongoni mwa manufaa ambayo tunayapata.
Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi na mawasiliano kutoka TANAPA Pasco Shelutete akihitimisha mazungumzo nami. Utafiti kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini umeonyesha kwamba kuna sindano wanawake wanaweza kuchomwa ambayo itawazuia kuambukizwa virusi vya HIV. Katika majaribio yaliyosimamiwa mapema, ilionyesha kwamba sindano hiyo ambayo huchomwa mara moja katika muda wa wiki 4 ina uwezo wa kupunguza uwezekano wa mwanamke kupata virusi hivyo kwa asilimia 89 ikilinganishwa na tembe ambazo zimekuwa zikitumika awali. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Roda Odhiambo na maelezo zaidi.
Ni habari iliyosubiriwa kwa hamu na gamu.
Njia mbadala ya mtu kuchukua dawa itakayomzuia kupata virusi vya HIV. Utafiti huu uliolenga wanawake walio kati ya umri wa miaka 18 hadi 45 ulionyesha kuwa sindano hii ina nguvu ikilinganishwa na tembe zinazotumika sasa hivi. Mtu anapaswa kumeza dawa hizi kila siku. Sababu kuu ya watafiti hawa kufanya utafiti huu ni kutokana na unyanyapaa na watu kutomeza dawa kama inavyohitajika ili waweze kupunguza uwezekano wao kuambukizwa au kupata virusi hivi. Dr. Sinead Delany anasema kuwa sindano hii itasaidia pakubwa kupunguza maambukizi ya HIV hapa bara Afrika, hususan kwa wanawake.
We are thrilled about these results, which show that an 8-weekly injectable PrEP was 89% more effective than a daily pill for HIV prevention.
Tuna furaha kwamba tayari kumekuwa na matokeo na kuwa na nguvu kushinda tembe moja inayotumika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
This is truly a milestone for HIV prevention and a great day for women.
Kwa kweli huu ni ushindi mkubwa katika kuzuia maambukizi na siku kubwa kwa wanawake.
This is truly a milestone for HIV prevention and a great day for women.
Zaidi ya wanawake 3,000 kutoka mataifa ya Afrika Kusini, Kenya, Malawi, Uganda na Zimbabwe walishiriki katika majaribio haya. Ni watu 38 tu waliopata virusi vya HIV katika majaribio haya. Haijajulikana ni lini sindano hili litapatikana kwa wingi kote duniani, lakini madaktari wanasema endapo itapatikana, watu wanapaswa kufuata mbinu zingine za kuzuia maambukizi ya HIV wanapochomwa sindano hii.
Ni taarifa yake Roda Odhiambo. Na moja kwa moja tunaingia katika gumzo asubuhi ya leo kwamba baada ya mapigano ya wiki moja katika jimbo la Tigray la nchini Ethiopia na taarifa za mamia ya majeruhi, Musa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, ametaka kusitishwa kwa uhasama mara moja na pande zote kuheshimu haki za binadamu na kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao unaimarishwa. Mvutano umekuwa mkubwa tangu serikali ya mkoa wa Tigray ilipoamua kufanya uchaguzi wake licha ya marufuku na serikali ya shirikisho kwa sababu ya janga la virusi vya Corona. Pande zote mbili baadaye zilipitisha maazimio ya kuacha kutambua nyingine. Kwa hivyo chama cha ustawi wa waziri mkuu Abiy Ahmed kitafanya ama watazingatia wito wa kukomesha uhasama. Ni kwa namna gani mgogoro huu inarudisha nyuma maendeleo ya Ethiopia na ni vipi inaweza kumalizwa Afrika? Kujadili haya kwa ustawi wa jamii katika jimbo hilo la Tigray nchini Ethiopia, tunaye mchambuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe ambaye yuko mjini Nairobi. Mwenda, habari asubuhi.
Nzuri, habari zenu.
Naam. Njema sana. Na pia tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa na vilevile ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati, Saidi Msonga, karibu sana katika AMKANABBC.
Asante sana.
Naam, nianze nawe Mwenda. Mapigano yaliyodumu kwa wiki moja katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia, ni taarifa za mamia ya majeruhi vilevile kuwepo. Sababu kubwa ni nini hasa kuwepo kwa mapigano hayo?
Naam, nchini Ethiopia kuna zile serikali za majimbo ambazo zimepewa uhuru fulani na katiba ya nchi ile tunaita karibu wako na autonomy, na unapata kwamba maamuzi ya serikali hizo na uongozi wa serikali hizo ni jukumu la wale wenyeji wa jimbo lile ama eneo hilo nzima. Sasa wakati kuna makinzano au kutoelewana kati yao na serikali kuu, pia katiba ya nchi ile imeruhusu serikali kuu kuwa na nguvu zaidi ya serikali ile ya jimbo na kuweza kuingilia masuala ya uongozi na masuala mengine ambayo yanahusu wananchi wa eneo lile, kwa sababu serikali kuu bado ina mamlaka juu ya jimbo lile na wananchi wa eneo hilo.
Naam.
Kwa hivyo ni makinzano kati ya serikali kuu ambayo ina mamlaka na ile serikali ya eneo ambayo pia nayo ina ile semi autonomy ambayo wananchi wa eneo hilo wako nayo.
Naam, tunapozungumzia uongozi Mwenda, nielekee kwa Saidi Msonga. Kisiasa nini kinakwenda kombo mpaka nchi inajikuta katika hali kama hiyo ambayo tunaishuhudia Ethiopia?
Kiukweli kisiasa ni kuna mnyukano tunaweza tukasema baina ya viongozi wa majimbo pamoja na kiongozi mkuu wa serikali ya shirikisho Waziri Mkuu Abiy Ahmed, ambaye kimsingi ni kama ana ndoto hivi za kutaka kuifanya Ethiopia iwe na serikali moja, na ndio maana unaweza ukaona kwamba tangu alipoingia madarakani amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kisiasa za kuhakikisha kwamba anaiunganisha Ethiopia iwe kitu kimoja. Kwa mfano, kuvunja chama tawala alichokuwa kikiongoza cha EPRDF na kuanzisha chama chake cha PP, cha chama cha ustawi, kulilenga katika dhana hiyo ya kwamba kuifanya Ethiopia siku moja iondokane na hiyo mifumo ambayo mwenzangu ameielezea kwamba wakati mwingine inaleta changamoto. Sasa wale ambao walikuwa katika madaraka ya kisiasa, hususani watu wa jamii ya Watigrei ambao tangu mwanzoni mwa miaka ya 90 wamekuwa wakihozi mamlaka ya kisiasa na kiuongozi ndani ya Ethiopia, wameona ni kama wametengwa hivi.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana wanajaribu kufanya jitihada za kutaka kutengana na serikali kuu ili kwamba waweze kurejesha ile hali yao ya ukuu wa kimamlaka.
Hapo hapo Saidi. Hapo hapo Saidi, unapohisi kwamba wametengwa, tuangalie masuala ya kiusalama. Mwenda Mbijiwe, kwamba nchi inapokuwa katika hatari mara kwa mara, iwapo migogoro ya aina hii inakuwa ikiibuka kila wakati, unadhani kwamba inakuwa katika hatari kiasi gani?
Unajua dadangu, taifa la Ethiopia ni taifa ambalo hata ukoloni halikupitia. Wakoloni hasa lile taifa la Italia lilijaribu sana kuliteka na kuwao ukoloni, lakini taifa lile lilikataa. Tangu jadi wananchi wa Ethiopia ni wananchi ambao hawapendi kukaliwa, hawapendi kugandamizwa, hawapendi kuwa na mamlaka ambayo hayawaheshimu. Kwa hivyo katika kupigana, wananchi wa Ethiopia wana historia kuu sana ya enzi ya jadi ya vita, hadi kwamba hata hapa nchini Kenya tumekuwa nikiongea na wakuu wa jeshi hapa na wauliza sasa jambo hili litafanya nini?
Mtihani huo.
Wote wanasema ni vigumu hata kujaribu kuingilia taifa la Ethiopia, manake taifa hilo kwa vita ni wananchi ni wagumu sana, ni wababe wa vita.
Hapo hapo Mwenda, ikiwa ni wababe wa kivita, Saidi Msonga, suluhu ni ipi inayopaswa kuifuata ili kumaliza mzozo huu ambao haupoi?
Suluhu ya msingi ni kwanza kusitisha uhasama, kwa sababu jamii hizi ambazo zimegawanywa katika majimbo nchini Ethiopia, kama alivyosema mwenzangu, zimekuwa na uhasama wa muda mrefu na zimekuwa zikijiimarisha kila jamii katika msingi ama katika jimbo lake, na unaweza ukaona kwamba ni muhimu sasa huu uhasama uliopo baina ya jamii hizi ukaondolewa, halafu kukawepo na mjadala wa kitaifa ili kuweza kuangalia changamoto ambazo taifa la Ethiopia linakabiliana nazo kwa ujumla wake, na ni namna gani ambavyo sasa wanaweza wakaifanya taifa lao liweze kutengeneza ukurasa mpya kwa maana ya kwamba ya umoja wa kitaifa, na kuweza kuona kwamba haya mambo ya uhasama wa kimajimbo yanamalizika ili kuweza kuondosha haya ambayo tunayashuhudia hivi sasa.
Hapo hapo tunaposhuhudia Mwenda Mbijiwe, je, Umoja wa Afrika umeweza kutatua mzozo katika njia bora ili kuepusha madhara zaidi kwa watu na mali zao nchini Ethiopia?
Bila shaka usisahau headquarter ya Umoja wa Afrika iko pale Addis Ababa. Ni lile tu jambo linaudhi ni kwamba Umoja wa Afrika umekuwa kama jibwa ama mbwa ambaye anabweka tu na hana makali.
Nitaka kusema bado una meno umoja huo?
Bado hauna meno, ni jibwa linalobweka lakini halina meno ya kuuma.
Naam.
Na ukosefu wa meno haya ni kwa sababu hatujalipa nguvu shirika hii ama shirika hilo kuweza kukabiliana.
Na Mwenda, ni wiradhi, muda wangu si rafiki. Asante sana Mwenda Mbijiwe, mtaalamu wa masuala ya usalama kutoka mjini Nairobi. Asante mchambuzi wa siasa za kimataifa na kitaifa Saidi Msonga, asante sana. Msimamizi wa matangazo David Nkya, mitamboni Esther Luambano. Tambua tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia jioni, tovuti ya BBC na taarifa zaidi kwa ajili yako. Mimi ni Regina Mziwanda.